Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness Showtime.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki cha Life Fitness Showtime. Mtakuwa nami mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki, si mwingine ni trainer wako Dragon Kaiser, kwa jina langu halisi Kezirege Jabiri. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi hiki chetu cha leo nitakuletea aina tatu, mambo tofauti, matukio tofauti katika kipindi hiki cha Life Fitness. Matukio hayo yote jumla ni kuhusu mazoezi na swala zima la afya zetu kwa maslahi yetu sisi kiujumla. Bana, mpenzi mtazamaji, nimekwenda kutembelea kituo cha kufundisha mazoezi ya boxing. Mwalimu mkongwe, bondia mkongwe wa zamani sana na maarufu sana Master Habibu Kinyogoli pale maeneo ya Ilala. Nimekwenda kutembelea pale kuangalia anavyowatrain mazoezi watoto wadogo na jinsi anavyowalea watoto wadogo kwa ajili ya mazoezi ya boxing, vile vile maadili kiujumla, na kuwaandaa kwa ajili ya kuwa wanamichezo mabingwa sasa kwa baadaye, kwa sababu anapowalea watoto wazuri katika kuwafundisha, anawalea watoto katika kuwafundisha mazoezi na kuwafundisha maadili mema na kuwakataza maovu, huku akiwafundisha mazoezi kuandaa kuwa machampion kwa hapa Tanzania kwa baadaye. Hebu tuone kambi ya Habibu Kinyogoli anavyowatrain watoto wadogo. Pia vile vile anayo watrain na watu wazima, lakini anaangalia hasa hasa watoto wadogo. Hebu tuangalie anavyowafundisha watoto wadogo.
Up, up, nyosha, up, up, nyosha, up, nyosha, up, nyosha, up, nyosha, up, nyosha, up, up.
Mazoezi ya afya ni kinga mwilini, mazoezi uzima ndio uhai, mazoezi tiba huondoa maradhi.
Moja moja, moja moja,
Acha feki, uzinzi, ulevi, imarisha mwili, utakuwa na akili.
Nyosha mkono, mkono, up, tembea,
Ewe kipenzi, nakupa tizi, uwe mzuri, uzidishe jeuri. Life Fitness Showtime. Mazoezi afya, Life Fitness Showtime.
tembea, tembea, jab, tembea, tembea, jab, tembea, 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 jab, jab,
Mazoezi afya, Life Fitness Mazoezi afya, mazoezi ya afya ni kinga mwilini, mazoezi uzima ndio uhai, mazoezi tiba huondoa maradhi.
tembea, tembea, huu, tembea, tembea, tena, tena, tembea, tembea, tembea,
Acha feki, uzinzi, ulevi, imarisha mwili, utakuwa na akili. Ewe kipenzi, nakupa tizi, uwe mzuri, uzidishe jeuri.
tembea, kimbia, kimbia kwako, kimbia, jab, kimbia, tembea, nyosha mkono wako, nyosha mkono,
Life Fitness Showtime. Mazoezi afya.
Ya, nadhani umeona jinsi mwalimu na mwenyewe mwalimu huyu alishawahi kuwa mwalimu wangu mimi, na mwenyewe mimi ni mmoja wa wanafunzi wake. Kipindi cha nyuma alikuwa akinifundisha wakati nikishiriki mashindano mbalimbali ya kickbox. Yeye alikuwa akinifundisha ngumi. Ya, nilishakaa kambi akanifundisha vizuri sana. Ni mmoja wa mabondia wa zamani maarufu na ni mmoja wa walimu wazuri sana ambao wanafundisha vizuri sana. Lakini vile vile mwalimu analalamika kutokana na swala la kwamba wazazi hawajaweka kipaumbele swala la michezo na mazoezi kwa watoto kwa ajili ya afya zao na kwa ajili ya malengo yao kwa baadaye huko maishani mbeleni watakapofikia hali ya kuwa watu wazima. Kiasi ya kwamba anapata upinzani kutoka kwa wazazi ambao hawajui umuhimu wa hili swala. Iko ndio kitu ambacho yeye anadai kinamkwamisha sana na kinamrudisha nyuma katika harakati zake. Hebu tumsikie mwalimu Master Habibu Kinyogoli akilalamika, akizungumzia hali katika harakati za kuandaa vijana sasa na baadaye. Nini anasema? Habari za mazoezi
Mzuri tu, sio mbaya.
mwalimu, vipi, unaonaje vijana maandalizi yao mazoezi wanavyoendelea kufanya kila siku katika gym yako hii hapa?
Mazoezi mazuri, lakini tuna matatizo tu mengi tu, kwa sababu kwanza vijana wadogo kuwapata tabu kwa ajili ya shule, na wengine wazazi wao Na msimamo wa kusaidiana na kocha ambao kuwatoa kwenye majanga kukaa vijiweni ili waje mazoezini. Kwa hiyo wanakuwa kidogo hawana ushawishi wa kuja mara kwa mara huku. Lakini nashukuru nawapata vijana, na kutokuwapata vijana kwa ajili ya nini? Hakuna michezo ya mara kwa mara ambayo yenye kuhamasisha vijana kuja kucheza ngumi. Lakini vijana wapo wanafanya vizuri, wana uwezo wa kufanya vizuri.
Asante sana. Je, kutokana na vikwazo jinsi unavyovipata kutoka kwa wazazi wetu ambao bado hawajajua malengo, hawajajua umuhimu wa mazoezi kwa vijana nini, katika swala kama hilo unasemaje mwalimu?
Na kusema unajua kila mzazi ana uelewa wake na mapenzi yake. Kuna wengine wanapenda michezo, wengine hawapendi michezo au hawajui maana michezo, mwisho wake anamtisha, utavunjika, utaumia, utafanyaje. Hili ni swala ambao wao wenyewe ni taka changamoto ya hali ya juu. Pengine vyombo vya habari vinatoa elimu katika swala hili la wazazi kuhusu swala la michezo. Hawajui michezo ni afya, michezo ni matibabu katika mwili wa binadamu. Michezo inamtoa mtu katika mazingira ya ajabu ajabu. Michezo inamjengea mtu maarufu, inamjengea ajira huko usoni, lakini washindwa kuwekeza katika michezo. Leo ukimchukulia kama Mzee Samatta leo amewekeza kwenye michezo, huyu anakula kuku sasa hivi. Kwa sababu Samatta ashakuwa yeye ni ashakuwa katika mazingira mengine, anaweza kujitegemea, anaweza kuishi na familia yake vizuri kwa sababu ya michezo. Na bila kujengwa Mzee Samatta kumjenga mwanawe mpaka sasa hivi ingekuwa muhuni wa mjini.
Sawa sawa. Sasa mwalimu, katika kipindi nadhani wewe ni bondia wa muda mrefu sana zamani. Katika hiki kipindi cha zamani ulivyokuwa ukicheza wewe na hiki kipindi cha sasa, unaweza ukaitofautisha hali ilivyo kipindi cha kwako wewe wakati unashiriki mashindano mbalimbali ya boxing na kipindi hiki cha sasa ambacho unatufundisha sisi watoto na vijana, hali unaionaje kwa sasa?
Kwa sasa sisi tulikuwa tunajifundisha kwa mapenzi tu. Mapenzi kwa sababu kwanza kujihami hapa Dar es Salaam kwa ajili ya hali ilivyokuwa enzi ya Dar es Salaam zamani. Pili kwa sababu ya kupenda ule mchezo. Au michezo, kupenda michezo. Na kwa sababu sisi wengine zetu tumetoka kwenye enzi ya ukoloni ambao Mwingereza ni mtu mmoja hapo alikuwa anapenda michezo, kwa sababu mashuleni tulikuwa na michezo. Kipindi cha physical education ambayo PE kilikuwepo, lazima kwanza ujue utamaduni wa mazoezi ya viungo, alafu unakwenda kwenye fani unayotaka. Na sisi tulikuwa wazuri, tunaweza kusema wazuri kwa sababu sisi tushaanza kufundishika tangu shule kwa ajili ya kipindi cha physical education.
Asante sana mwalimu. Kwa hiyo kiujumla, na unapenda kuwashauri nini watu? Unapenda kushauri nini vijana? Unapenda kuwashauri nini wazazi, jamii nzima kiujumla?
Ushauri wangu, michezo kama inavyozungumza siku zote kwenye vipindi vya michezo, kwa mchezo kwanza ni ajira, mchezo ni afya, mchezo ni utambulisho, kutambulika ni mtu wa namna gani, na ukipita mtu unajenga heshima yako ukifanya vizuri, kama unavyomuona pengine padri au shehe. Anapopita anaonekana huyu shehe, huyu padri, huyu namna gani, ana heshima zake na mipango yake, na kutoa mambo ya watoto katika masuala ya vigenge, kukaa kwenye magenge na kuanza uhabithi wa kukabana kabana, kupigana visu na kunyang'anyana hali halisi ya pesa, na kuingia baada ya kusoma au kufanya michezo wanaingia katika matendo ambayo ya ajabu ajabu. Hayo yote yanatokana kwa sababu kutokuwa na michezo, na kutokuwa na michezo mingine ni sisi wenyewe. Tukirudi kwenye serikali imetuvunjia senta zetu zote za Dar es Salaam hapo, kuchukua Dar es Salaam. Na miji mipya inayojengwa hakuna hata eneo moja imepangwa eneo hili la michezo. Kwa hiyo watoto hawana masuala ya kucheza ya kufanya. Kwa hiyo hata sisi tuko hapa, CCM inatusaidia tu kuweka na watoto wakikaa mradi mwingine basi michezo hakuna. Kwa hiyo swala la viwanja kwa serikali katika kupima maeneo yao, wajue na maeneo ya michezo.
Asante sana. Nashukuru sana Master. Ya mpenzi mtazamaji, nadhani umesikia Master Habib Kinyogoli akiongea. Hebu tuwaone na watoto wenyewe nao wanasemaje, wanaendeleaje na michezo na mazoezi yao wanavyoyafanya. Tujue tupate kusikia mawili matatu kutoka kwao. Mpenzi mtazamaji, leo nimepata chance ya kutembelea kwenye kambi ya mwalimu wangu hapa Habibu Kinyogoli Master. Nimekuta wadogo zangu wanafanya mazoezi hapa. Najaribu kuongea nao mawili matatu ili kuniambia jinsi gani wanavyoendelea na mazoezi katika hali ya kawaida kama jinsi ilivyo unavyoona. Ya, jina lako nani?
Jina langu naitwa Baby Brown
Ya. Una muda gani tangu uanze kufanya mazoezi?
na miaka kama miwili
Una miaka 2. Sasa hivi una miaka mingapi?
sasa hivi mitatu.
Na miaka 3. Kwa hiyo toka umeanza mazoezi ukiwa na miaka na mwaka mmoja.
Yes.
Vizuri sana. Vipi tangu uanze mazoezi mpaka sasa unaonaje hali?
Hali ni kawaida manake tushazoea.
Ushazoea? Vizuri sana. Jitahidi ufanye mazoezi. Usiache kufanya mazoezi. Usipende kukaa vijiweni na marafiki wasiokuwa na tabia njema. Njoo hapa fanya mazoezi. Ukimaliza kufanya mazoezi unaenda shuleni, unaenda nyumbani, unamsaidia baba na shughuli nyingine. Vipi, unasoma darasa ngapi?
Form 1.
Form 1. Vizuri sana. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Hemedi Adamu
Una miaka mingapi?
na miaka 12,
Miaka 12. Na muda gani tangu uanze kufanya mazoezi?
takriban miaka 4.
Miaka 4. Hongera sana. Vipi mazoezi unayaonaje?
Mazoezi naona mazuri kwa afya yangu, inaniboresha sana.
Vizuri sana. Tangu uanze kufanya mazoezi mpaka sasa ushawahi kucheza fight yoyote?
Ndio.
Vizuri sana. Na wewe je, ushawahi kucheza fight yoyote?
Ndio.
Umeshacheza ngapi mpaka sasa?
4.
Umecheza 4. Katika hizo 4 umeshinda ngapi?
3.
Umeshinda 3. Umepigwa 1.
Nimedraw 1.
Umedraw. Hujapigwa. Na wewe umeshacheza ngapi?
9.
Umecheza 9. Katika hizo umeshinda ngapi?
Nimeshinda 7, nimedraw 1, nimepigwa 2. Nimepigwa 1.
Umeshinda 7.
Nimedraw 1, nimepigwa 1.
Vizuri sana. Jitahidi. Nawatakia mazoezi mema. Ya, mpenzi mtazamaji, nadhani hapo nimetoka sasa kwenye kambi ya Habibu Kinyogoli. Sasa nakwenda kwenye kambi nyingine ya Kamwe, uwanja wa vita. Nimefika kule kwenye kambi ya Kamwe, nikajikuta na mimi napewa majukumu. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe kitaalamu ni mwalimu wa kickbox ambaye nilikuwa ni bondia wa kickbox, lakini kwa sasa hivi vile vile ni mwalimu wa kickbox. Basi nilipofika pale ilibidi niombe kwanza nifundishe kickbox. Nikakuta mmoja wa wanafunzi wangu ambaye yuko pale ni mwanamke, ikabidi nianze kwanza kumtrain kickbox kwanza yeye, alafu baada ya hapo mambo mengine yaendelee. Bana, kazi kazi, hebu tuangalie hiyo kickbox ninafundisha vipi. Huyu mtu ambaye ni mwanamke anaitwa Pendo Njau ambaye pia ni mmoja wa wanafunzi wangu toka muda mrefu tu. Okay, tuangalie mazoezi yake ya kickbox anavyoyafanya, anafanya vipi, ili nawe upate kuona, kuelewa na kujifunza kitu kutoka katika kickbox.
Mazoezi afya ni kinga mwilini, mazoezi uzima ndiyo uhai, mazoezi tiba huondoa maradhi. Acha fegi, uzinzi, ulevi, imarisha mwili, utakuwa na akili. Ewe kipenzi na kupatizi, uwe mzuri, uzidishe jeuri. Life Fitness.
Ya, mpenzi mtazamaji, nadhani umeona mazoezi ya kickbox jinsi yanavyofanywa, mtu anavyostahili kufanya mazoezi ya kickbox. Kwa hiyo nawe jitahidi ufanye mazoezi haya. Ni mazoezi mazuri kwa ajili ya maslahi ya afya zetu, yanakuweka fiti, unakuwa katika hali nzuri zaidi kiafya. Bana, sasa leo nitakufundisha mazoezi fulani ambayo hayo mazoezi tutafanya mazoezi ni ya mikono, kuweka mikono katika hali nzuri zaidi kiafya vile vile, pamoja na miguu na tumbo. Mazoezi hayo nitakayokufundisha, lakini nitakufundisha katika kifaa kimoja kinaitwa tracks. Hebu angalia mazoezi haya ninayoyafanya ya mikono, miguu na tumbo katika hii tracks tunafanya vipi, ili na wewe upate kujifunza.
Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness, Showtime. Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness, Showtime. Mazoezi afya, muda ndio huu. Mazoezi afya ni kinga mwilini, mazoezi uzima ndiyo uhai, mazoezi tiba huondoa maradhi. Acha fegi, uzinzi, ulevi, imarisha mwili, utakuwa na akili. Ewe kipenzi na kupatizi, uwe mzuri, uzidishe jeuri. Life Fitness, Showtime. Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness, Showtime. Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness, Showtime. Mazoezi afya, muda ndio huu.
Yeah, nadhani umeona mazoezi yanavyofanywa ya mikono na miguu na tumbo katika tracks jinsi yanavyofanywa. Nadhani na wewe utakuwa umejifunza kitu kidogo kutoka kwangu mimi Dragon. Sasa napenda kusema karibuni tena katika kipindi hiki cha Life Fitness, mida kama hii, siku kama hii, si mwingine ni mimi trainer wako Dragon Kaizon, kwa jina langu halisi Kaizirege Jabiri. Kama vipi tunaweza kuwasiliana Instagram Mkali Kaizon, tunaweza kuwasiliana FB au Facebook Mkali Kaizon, tunaweza kuwasiliana YouTube kwa jina la Kaizirege Jabiri. Ebana, tunaweza kuwasiliana Twitter kwa jina la Dragon Kaizon. Kaskazi, asanteni.
Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness, Showtime.